Siku si nyingi tumepokea na msiba na bado tumepatwa na msiba tena. Misiba hii miwili hatutoisahau. Ni kama nilivyotoa maelezo siku ile kwamba hii ni njia ya wote. Njia hii ni lazima kila mtu ataipita. Sasa basi, katika kukutana leo katika lile lile la huyo kijana aliyoachwa pale mwanzo, tulimkabidhi Bwana Mkanyeni, na ukuwa mamake mkuu Bi Mwenda ulikuwa hutaki maamuzi hayo, lakini kwa leo Anita, huyu mwanao utakuwa naye Sultani. Utatoa nini dada?
Sawa, lakini kaka, mimi nilikuwa nikiomba Sultani tumpe mama, kwa sababu mimi hapa sijaolewa, cha kwanza. Pili, maisha yangu naja mwenyewe, alafu huyu anahitaji mahitaji mengi, kwa hiyo nachoona mimi bora tumpe mamake mkubwa ambapo ni dada.
Aka
Bi Mwenda,
aka mimi Sultani hata simtaki. Sultani mchukue mjomba wetu, maana huyu mtoto nilikuwa kipindi kile cha mwanzo nikasema nikae naye mimi ni ndio mama yake. Wewe mwenyewe hapo pamoja na marehemu mkachachamao kwenda kuishi naye sijui Kilonga choni sijui nini. Haya tena leo mimi niwe Anita akatae, ina maana huu ni mpira wa kona. Basi udake wewe kipa. Yule mdogo wangu marehemu Kanyeni alikuwa hana mke. Mimi nikasema Sultani kae naye wewe kizabina zabina.
Mimi nadhani huyu ana haki kukataa, na moja wapo aliloongea ni la msingi, na kwamba yeye hajaolewa na huyu mtoto anatakiwa bado anatakiwa matunzo. Sasa kwa kuwa wewe uliyotaka yamekuwa, basi huyu ukaishi naye.
Nimeyataka yapi?
Si mara ya kwanza ulikuwa unakataa wewe?
Nimeyataka yapi?
Mara ya kwanza si ulikuwa unamtaka huyu?
Yana maana niliyatarajia mimi ndio nimeoa wadogo zangu ili nikae na Sultani.
Hapana, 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 si nia yangu hiyo
Kumbe nyosha Kiswahili vizuri, nimeyataka yapi?
ya ulezi.
Maana ya ulezi ningemfuatia huko huko kabla nani mjombake bado yuko hai. Wewe
Hapana, huyu unayo Bi Mwenda, huyu mtoto unayo, utamlea wewe.
kipa huyu hapa. Sultani, nenda kwa mjomba wako
Sultani unamhitaji mamako mkuu eh?
mkuu.
Basi utaishi na mamako mkuu.
Sasa ndio ukumbuke, usiunaingilia anga za watu. Siku ile nimekueleza nini hapo? Ukafanya kofia utafikiri wacheza mdundiko. Leo sasa hivi hawa unayalegeza macho utafikiri umetiwa ndimu.
Sawa.
Ngoma tuachie wenyewe tuicheze, tunaujua kucheza. Sio unavalia ngoma wewe kibwaya utafikiri ngoma ya kwako. Usio na wasiwasi mwanangu.
Anita, umesikia nilivyosema eh?
Sawa, ila kaka, tusisahau kumtembea Sultani mamake.
Hata msipomtembelea yuko nyumbani.
Haina tatizo. Haina tatizo, na hilo tunajua ni jukumu letu.
Yuko nyumbani kabisa katulia. Mtembelee, msimtembelee, mlete sumni, msilete sumni, Sultani atakuwa.
Sawa mama. Huko Bi Mwenda usiende mbali.
Na kwenda huko huko ambako wewe ulikuwa unakutaka wewe.
Hakuna tatizo. Si utakaa na mamako mkuu eh? Utakaa na mamako mkuu kwa shida na raha.
Shida na la, kwani unatuozesha? Huyu ni mume wangu.
Hapana.
Na huyu Sultani sikio na kushika mwanangu, na utakuwa na utayamaliza yote ya duniani hapa.
Huko tusi.
Sultani! Sultani! We Sultani we!
Yeah.
Njoo hapa. Hapa. Wewe nilishakwambia wakubwa wakikuita uitike.
Naam.
Sasa leo hii inatoka wapi? Au hiyo kozi umeitoa huko kwa mjomba wako ulikokuwa huko?
Ah ah.
Sasa kwa nini unaitika yeye? Umesha kunywa chai?
Bado.
Nakutuma dukani. Nenda kalete sukari.
Mbona hizo hela?
Hiyo ni hela. Sultani. Hii ni hela hii. Ukifika dukani unashika hii. Nasema mwenye duka naomba kilo 1 sukari, umeishika hapa hii. Hii ni hela hii, nimeifunga tu ili kusudi usiangushe. Umesikia? Haya, shika usema.
Mwenye duka naomba sukari. Tugee sukari kilo 1.
Kilo moja?
Eh.
Sawa sawa. Karibu tena mdogo wangu.
Asante.
Warere! Mwanangu umekuwa we. Hebu hiyo ni sukari. Nini?
Sukari.
Na hili ilikuwa nini?
Hela.
Mwanangu umekuwa eh? Wewe ndio sultani wewe. Haya. Chukue, kuna kiporo cha wali na sukari hapa na chai kunywa. Umeona eh? Umeona kitu hicho? Hata siku naweza kukutuma kwenda kwenye zizi la ng'ombe ukaenda ukachukua ng'ombe. Umesikia?
Sasa hivi unaelewa vizuri shuleni?
Yaani sasa shule sasa hivi kuelewa shule sasa hivi naelewa, sasa kuelewa.
Kweli. Hata mimi naamini maana kila siku tunakuwa
Hapa jikoni vipi?
Kuweka vizuri kaka.
Hutaki kuwa hapa lakini unatakiwa kuwa jikoni unaenda kupika.
Lakini mume wangu ameshainjika chakula.
Ah, hata hivyo, hauruhusiwi kukaa hapo bana. Sisi tunazungumzia mambo yetu.
Mwache mtoto akae, lakini na hapo anaenda kuangalia chakula.
Ah, sawa. Unasoma lakini.
Eh, najisomea.
Sawa, sisi tunapozungumzia unatakiwa uchukue madaftari yako usome. Unatakiwa kuishi kutokana na mabadiliko ya maisha. Maisha yabadilika sasa hivi, sawa?
Sawa.
Oh.
Sasa imeshainjika chakula.
Msimamo wako upo wapi?
Sultani. Ndio msemo wangu uko pale pale.
Adam Suya, hivi ni nani ambaye anapenda umaskini?
Sultani. Nishakwambia msemo wangu uko pale pale. Tena sihitaji kuingia katika dunia na kushirikiana na bila ya kijinga. Niacheni na maisha yangu na familia yangu.
Adam Suya, inatosha!
Mshanifukuza.
Nisikilize. Hivi hauko tayari kurudi kazini?
Siko tayari, kazi nimenifukuza. Niacheni kama na maisha yangu na familia yangu. Acheni na mimi Sultani, mbona mnanisumbua? Ah.
Hivi unajua kwamba unatamba na kuongea katika nyumba ya nani?
Okay, sio shida. Sawa, sio shida kwa nyumba yenu. Nyumba yenu nawaachia kwanza kesho nahama.
Adam Suya. Adam Suya, utapata shida sana unajua.
Sultani hata nipate shida wewe nani bwana wewe Mungu? Sultani wewe Mungu nipate shida. Ah!
Mume wangu, unaongea na nani?
Niko sawa mke wangu, niko sawa.
Kaka upo naongea na nani?
Sipaswi kuzungumza nawe.
Mbona kama unapiga mikelele kuna mtu unaongea naye mume wangu? Ah ah. Unakuwa unaongea nani? Mbona ulikuwa wewe unamwona kakako yuko sawa huyo?
Dori, nakwambia niko sawa, unielewi?
Hayupo sawa leo.
Hapo sawa mume wangu.
Dori, niko sawa.
Urebozi no bobona jidame. Abore jinega gagabo hahe. Adam. Ulijifanya mkaidi wa makaidi. Ulijifanya shababi wa mashababi. Ulijifanya bedui wa mabedui. Sasa siku yako imefika kikomo. Loni unahitimisha siku yako. Salim, mpe adhabu.
Sultani, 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 nisamehe. Sultani, mimi rafiki yako juu. Salim! Ah!
Vipi mume wangu? Eh? Vipi? Uko sawa? Nini? Ndoto?
Kesho asubuhi. Tukichoka
Pesa yangu. Kumbe wewe mimi unanitania wewe. Nadhani unanijua vizuri ila tu unafanya masiara na mimi, si ndio?
Unajua matatizo mamangu, na siku ya tatu naenda kazini, bosi kunigea langu hataki.
Huyo bosi wako mimi anihusu. Mimi ninachotaka ambesa yangu. Nakupa sharti yangu ila moja. Nikija hapa kesho saa 5 asubuhi kama mida hii, nataka ambesa yangu, sawa?
Sawa mamangu.
Nikumbe hivyo sasa nitie na huyo mgeni.
Blaza. Blaza.
Unaonekana jeuri hilo.
Unaitwa?
Oh, nimezie na bonge la njemba. Saa 5 jua kali hata joto hamuoni. Unataka kujinyoosha. Hata mimi mtoto wa kike nimeamka saa 12. Wewe bwana jioshe kule kwa palako linanuka babu. Ah.
That's weird.
Salama.
Bana vipi?
Ah, poa poa bro, vipi?
Asubuhi.
Ah, salama za kuamka.
Ah, safi kwa kweli. Baba sema kwenye kazi tu mimi nipo sawa. Yaani nafanya kazi wewe mwenyewe utafurahi.
Sijaja hapa kugawa vibarua, sawa? Hapa sijaja kugawa vibarua. Nikupashe tu kitu kimoja. Unalala mpaka saa 5 unategemea mabosi watakuja hapa hapa nyumbani. Wewe sikiliza nikwambie. Mimi naitwa Mama Salama, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam.
Sasa nimekuja hapa nina masharti yangu. Hapa mtaa mzima unamjua Mama Salama nani? Na ufunga huu mtaa kwa siku hiyo moja. Na mimi masharti yangu aswa ukitaka tugombane kwenye ambesayo. Sawa?
Dada kwa nini?
Hivyo ukiona watu unawadharau dharau basi wenyewe tena kila mtu. Sasa sikia nimekwambia mimi ndo mama mwenye nyumba hapa.
Wewe ndio mama mwenye nyumba?
Ndo mimi. Ulijua mama mwenye kibanda, si ndio? Sikia nikwambie. Lala mpaka saa 6, saa 7. Umetoa kodi ya miezi hiyo?
Nitatu.
Mitatu. Nikija hapa mwezi wa 6, saa kama hii, maana hii ndo mida yangu maarufu. Nimekuja hapa sijakuta ambesai baba, natoa vitu vyako nje, nyumba yangu unaiacha. Uliza mtaa mzima wananijua Mama Salama nani. Na ufunga mtaa kwa siku hiyo moja, hata dakika 5 hazifiki saa nyingine. Sekunde 2 tu ushafunga mtaa. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ndo mama mwenye nyumba na mimi ndo nitakuwa nanikabidhi hela yangu. Achana na yule dalali tena. Naomba hiyo nusu milioni. Tuelewane vizuri niondoke zangu. Maana mna watoto wa kiume mna tabu.
Mke wangu, mke wangu. Njoo.
Mbona ngata vidole mtoto wa kiume? Unamngatia ngatia nani? Maana kutokaga. Sasa hizi. Salama. Nimeamka salama maana mnalala mpaka jua linapanda.
Tumechoka sana yeye jana tumeingia muda mbaya sana.
Haya mama. Karibu katika nyumba yangu. Masharti yangu hayo matatu natoa kwako. Masharti yangu mimi ya usafi. Sio vyombo umeviacha kama vile pale vinang'ong'wa na nzi. Watu tena wasema nyumba ya Mama Salama sasa hivi imekuwa chafu. Sijui nini mtaa wetu kwa kubanduka hatari na mimi mmoja mmoja hapo. Vyombo vile mama yangu huwa unaweka tu mazingira safi kwa kusafi safi.
Wala usijali dada, kuhusu usafi nini kila kitu kitakaa vizuri.
Hayo mimi nimemaliza.
Mama nyumba, mimi mke wangu namjua, mchapa kazi sana.
Nimekuuliza.
Kwa hiyo swala la usafi ondoa.
Nimekuuliza.
Hamna, yani nilikuwa na mashaka tu kwa labda kwenye masuala ya usafi. Mke wangu namjua. Yaani kwenye masuala ya kazi tu hapo, uwanja utakuta mweupe.
Wewe huko na wewe kodi yako. Kesho hapa saa 5 nimekuja asubuhi ukute mambo mengine. Nataka amesai.
Nitakugea mamangu.
Sasa mimi hapa naona sikai. Nije viatu vyangu.
Unaenda vipi?
Hey, umekuta mke wangu?
Mbona
Ah, barabarani tena kumekucha.
lakini mbona mkali vile?
Ah, tu inabidi tumzoee, yani tunaona. Brother vipi?
Ndio yeye bwana.
Bwana kweli kazi.
Namfahamu mimi mtata kama nini wewe mama.
Wewe bwana wewe. Ah, shughuli mnayo?
Mama huyo namfahamu mimi.
Bwana.
Mama huyo mkorofi mno.
Ah. Hebu nigeni viatu vyangu jamani. Wanao kazi zito, yani kazi zito.
Kazi ya movie. Ila unajua nini? Hamna sio vipi.
Sio vipi mwanangu, leo hapo kumekauka. Yaani hapa leo kumekauka. Abiria gari zipo nyingi ziko Bagamoyo, sio kwa Bagamoyo. Ila sikiza dogo nikwambie, taka usitaki gari imejaa ikujaa leo natoa.
Ah.
Wewe utatoa hela wewe.
Hiyo sio sheria.
Hiyo ndio sheria hapa. Yaani sio sitaki hapa.
Hiyo sio sheria. Mkataba umeandikwa.
Hapa unatoa hela, hela wewe unatoa.
Umeanza lini? Mpaka gari ijae ndio unatoa hela yako.
Hapa wewe usituletee habari za kijinga jinga hapa. Hapa hela unatoa. Dada.
Haiwezekani. Sikia.
Udogo hela nini? Anatoa gari ijae, isijae hela unatoa.
Yaani hiyo kawaida. Kila mtu anajua sheria hapa ndio hiyo.
We haiwezekani.
Sasa wewe, afu wewe konda mchafu, wewe konda gani hilo shati ufui?
Hayo mazingira bwana, kila mtu na kazi zetu.
Mazingira vipi abiria watakuwa hilo shati lako?
Angalia shati angalia ulivyopasuka.
Mimi nilipopasuka mimi sikipiga debe, wewe kipiga debe.
Mimi sio konda.
Wewe konda tuko wewe smart.
Mimi sio konda. Angalia
Umeona yaani haya maswaga.
Wewe Bagamoyo bechibari, Bagamoyo bechibari, Bagamoyo bechibari. Nipe tiketi zangu wewe konda. Bwana wewe bwana
Wakwenda kwenda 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 Bagamoyo bechibari.
Kaka, vipi kuhusu masuala ya shule? Kila siku anadanganyia leo siku atanipeleka shule.
Lakini mdogo wangu mwenye maisha yenyewe si unaona jinsi yalivyo. Maisha yanabadilika, inabidi tuishi kutokana na wakati.
Ila kaka. Kaka, sio hivyo shule kaka, mimi nabania shule kila siku anadanganya kaka, sio hivyo. Mimi nataka nipate elimu shule kaka.
Sio kama nakudanganya. Kinachotakiwa uangalie mabadiliko ya maisha. Kwa sisi tulikuwa hivi. Maisha kila siku mdogo wangu mimi napigika. Unaona? Cha msingi na kuzingatia cha yani cha kujua kama umekula au hujakula vipi.
Nyumbani
Sio. Kuna cha kuangalia bwana wewe ushibe hapo masala ya shule nini utalipia. Sawa. Binti yako yupo nyumbani. Eh? Hapo mwambie wifi yako, hapo mtupu wifi yako, yaani na respect. Mbona heshima hana maisha yenyewe ya shida.
sasa kaka, mwache jamani.
Mimi kumwacha siwezi.
Mwache bwana yule da.
Yaani kumwacha siwezi. Yaani cha kikubwa tu anakishike. Mimi kumwacha.
Anti, sisi tulivyoambiwa ama tulivyochunguza tumegundua kwamba wewe ndio mke wa Adam. Anti, sisi tuna deal.
Deal?
Yes, deal. Endapo kama ukifanikiwa hizi milioni 40 za Kitanzania zitakuwa za kwako.
Deal?
Yeah.
Labda ni dili gani hiyo?
Sisi tunamiliki chama cha kumkaidi Mwenyezi Mungu. Namaanisha chama cha kishetani kinaongozwa na Mfalme Rusimba. Kwa endapo ukifanikiwa, tumpatie milioni 40. Tunamhitaji Adam awe katika chama chetu.
Lakini mbona mnanigia kazi nzito hivi?
Sio kazi nzito. Kazi nyepesi. Very, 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 very simple. Very simple. Unataka milioni 40?
Tutakupa pesa. Tuna pesa sisi.
Tuna pesa mpaka tunaumwa.
Pesa.
Mpaka tunaumwa.
Kweli? Sasa mnaniambia mimi kuweza kufanya hii kazi. Maana si unajua mimi ni mgeni na mambo sielewi.
Na ndio maana nikakwambia kwamba kuharibu Adam kisirikoroga. Tafakari, chukua hatua.
Sawa. Nimewaelewa.
Mimi ndio na shida kabisa kukuelewa. Yaani shida hata kukuelewa.
Unashindwa kunielewa nini?
Mimi na shida kukuelewa, mimi ndio nakwambia.
Nakwambia hivi unashindwa kunielewa nini? Nimeshachoka mimi na hayo maisha.
Maisha gani umechoka wewe? Unataka nini? Wewe huli hapa nyumbani?
Ninachotaka mimi.
Uvai. Tatizo nini? Tatizo liko wapi naongea na wewe?
Kiza nikwambie, nimeshachoka na hayo maisha naoishi hapa.
Umechoka na maisha?
Ndio.
Mimi sijapanga kuwa hivi. Ah.
Mpaka lini? Mpaka lini? Eh? Mpaka lini?
Dori, fikiria wapi tumetoka na wapi tulipo sasa hivi tuko wapi, sawa?
Haijalishi.
Tuishi kutokana na wakati unapobadilika mke wangu. Nini unazomtafutia? Hata kuwa na boko wako na akili za kiboga. Wewe ni boga ile bwana.
Oh, mimi ndio.
Wewe ni boga slowly bwana.
Mimi sasa sikiza nikwambie mimi smoker.
Wewe ndio chizi bwana. Ah.
Maisha kama haya siwezi nikaishi na wewe.
Kwa nini biaje?
Niache.
Wewe unakumbuka unifanyia hivi jamani kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi haya? Mambo gani bwana hapa kama tuko tuende kwetu tu bwana.
Kaniambie nini?
Ndugu yangu, mimi niko sawa.
Kaka, kuna leo uko sawa kabisa.
Maana ndugu yangu, wewe ndio mdogo wangu wa pekee. Ningekuwa na jambo lolote linanisumbua ningekueleza.
Uko unanificha kaka, leo uko sawa kabisa kaka, na mimi nakuona leo uko sawa.
Amini haya nikwambia. Sina chochote kinachonisumbua kwenye kichwa changu. Na laiti kama ningekuwa na kitu kinachonisumbua nisingesema. Sawa. Wewe ni mdogo wangu wa pekee. Vipi? Binti yako
Kaja nyumbani.
Ah, sawa. Au chakula.
Ndani.
Basi tuendelee kucheza.
Adam Msuya. Ya Samsuli. Ya Selman bin Daud. Haya, niambie. Msimamo wako uko vile vile?
Ndio. Jamani, lakini tatizo nini? Mnachonifuatilia mimi ni kitu gani? Mnachokitaka kwangu? Mimi sitaki kuingia kwenye dini yenu hiyo bwana. Mimi angalieni maisha ninayoishi sasa hivi, lakini bado tu mnanifuatilia nini?
Adam, utake usitake, upende usipende, lazima uingie katika dini.
Haya maisha gani sasa? Maisha gani haya? Mnifukuza kazi bado tu mnanifuatilia kwenye maisha yangu tu huko Swahilini. Kazi mnifukuza si kila siku. Mimi sitaki kuingia dini yenu ajabu ajabu. Sultan nani? Sultan nani? Sultan nani? Bwana tusifuatiliane bwana. Maisha gani haya bwana? Kila siku ajabu ajabu maisha nini haya? Mimi sitaki kuingia kwenye dini ajabu ajabu.
Nachoka sana, nimechoka. Nachoka sana. Kwa nini kazi zingine zimekuwa rahisi lakini hii imekuwa ngumu?
Ndugu yangu, unajua tunalaumiana moyo.
Tunafanyaje? Tunafanyaje? Inaonyesha wewe mwenyewe ndio mzembe kupita maelezo. Tunafanyaje
Sasa hapo unaanza kunilaumu mimi ndugu yangu. Mbona nilaumu mimi tena, nimefanya nini? Yule mtu
Ana nguvu gani mtoto mdogo yule? Ana nguvu gani yule?
Usimdharau mtu ndugu yangu, usimdharau mtu. Sasa sikia nikwambie. Tufanye juu chini.
Wakati mmoja tumwambie.
Sasa tunategemea tunafanya nini?
Salimu wewe, Salimu wewe. Wewe Salimu wewe.
Sikia nikwambie ndugu yangu, tunafanya nini? Unategemea tunafanya nini ndugu yangu? Kivipi? Tumefanya njia ngapi?
Tuendelee kumtafuta.
Tumefanya njia ngapi ndugu yangu? Njia ngapi tumefanya tumeshindwa? Mimi ndo nakwambia, tujaribu kumuita, tukae naye chini tuongee. Tujitoe mwanga ndugu yangu. Sawa? Tujitoe mwanga. Sasa tunafanya nini?
Sio kwa leo sana.
Sasa ndugu yangu nenda wapi?
Kwa leo mimi siko tayari. Salim, siko tayari hilo.
Sasa tunafanya nini? Tunachelewesha mambo ndugu yangu.
Musimba. Musimba. Musimba.
Wale wale.
Tumekuita Musimba. Tumekuita Musimba. Kuna mushida Musimba. Kuna mushida.
Mna shida gani?
Mushida Musimba. Mushida Musimba.
Tusaidie Musimba.
Saidie. Yule mtu kupatikana na kwa kazi Musimba.
Saidie.
Saidie baba.
Mnashindwa na mtoto mdogo kama yule? Mara ngapi?
Tusamehe. Tusaidie.
Tusamee Musimba.
Tuongeze nguvu.
Tusamee Musimba, tuongeze nguvu.
Tuongeze nguvu.
Tupe mbinu tunafanyaje Musimba?
Hapa nafasi ya mwisho. Mkishindwa nitaona.
Tusaidie Musimba. Tusaidie, tunafanyaje Musimba?
Mtafanya katika milika yangu na mtaweza kufanikiwa, na bila kuwa na wasiwasi na bila woga.
Tusaidie.
Tusaidie Musimba.
Mjitahidi.
Sawa Musimba.
Na hapa siku hizi mtabishana bila kufanya masiara.
Sawa Musimba. Sawa. Sawa.
Mwana, ni vipi?
Shwari.
Wewe kwa jua?
Nimekaa tu mwenyewe.
Ah. Wewe mwana? Eh? Ni wewe saa ngapi mke wangu? Wewe mwana umeshakula? Tatizo nini mpaka sasa mtoto?
Kwani mimi mfanyakazi humo ndani?
Lakini mke wangu mimi kodi ya meza sina kuachia wewe nikiondoka.
Hivi nakueleza nini kila siku kuhusiana na mimi? Nimeshakwambia maisha haya siyawezi.
Eh?
Ndio.
Unasemaje? Hivi Dori ni wewe mama, wewe kumekucha wewe, yani maisha yako yapo kwa ajili yangu mimi au maisha yako yapo kwa ajili ya kugombana na mimi? Kila
Nimekwambia hivi, tafuta kazi nyingine. Ila kwa hili siwezi kuishi maisha kama haya.
sasa hii kazi hapa unaongea na mumeo sio mwanamke mwenzio.
Hata kama
Hata kama nini? Mimi ni mumeo nachukua ni nimekuoa kwa ndoa Dori. Kwa nini unanidharau mimi? Hivi Dori wewe mimi unanidharau bwana. Dori bwana nichafua bwana. Kwa nini unafanya hivi? Maisha yako kisha ni mimi tu bwana.
nimekwambia, nimechoka.
Umetoka nini? Umetoka nini?
Nimechoka.
Dori acha kuleta habari za kijinga. Wewe mjinga nini wewe?
Nimekwambia.
Dori. Unataka kuniacha mimi?
Ndio naondoka.
Fikiria wapi nimekutoa Dori. Nimekuoa kwa ndoa. Wewe sio hawala, ni mke wangu. Dori wewe ni mke wangu halali mimi. Dori mimi sio hawala yangu wewe. Nimekuoa kwa ndoa Dori. Nakupenda mke wangu. Sitamani ondoke. Dori, kama nisamehe mke wangu. Dori nakupenda sana. Dori usiondoke mke wangu, naomba nisamehe. Dori, Dori mke wangu, naomba Dori naomba usiondoke. Dori bana. Mungu kwa nini Mungu bwana? Mungu kila siku mimi bwana kwa nini? Hivi kwa nini kila siku mimi tu? Ah, maisha gani bwana haya? Bwana mna mkina upetu bwana, maisha gani bwana? Ah, maisha gani sasa Dori? Bwana bwana. Mungu wangu maisha gani haya bwana?
Kaka, kile utanipeleka shule.
Bwana. Unajua sasa nimeshakuwa. Tena natakiwa kukua kiakili kutokana na maisha tuliyokuwa nayo. Sawa?
Lakini kaka, sio hivyo. Lakini yaani hivi nampenda sana hivi. Kwa nini usimwache?
Sikiza ngwambie mdogo wangu. Anayekutendea kosa usimlipishe kosa. Anayekufanyia ubaya usimlipishe ubaya. Sawa? Na kingine, binadamu hatujakamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Yale ndio mapungufu yake. Hata mimi sijakamilika. Sawa?
Lakini kaka, unajua yaani hivi unatenda maneno mabaya sana.
Yale ni mambo tu ya kidunia yale. Hata tu. Yaani ipo wakati, ipo siku tu atakaa atafikiria kwamba ninachokifanya sicho, atakaa chini, ataacha.
Kaka, lakini Hawezi kutenda mama mimi maovu mabaya sana. Tena ni mengi, lakini kaka wewe umwache. Kwa nini unang'ang'ania mwanamke mmoja?
Anayekutendea kosa usimlipize kosa. Anayekufanyia ubaya usimlipishe ubaya, bali mrekebishe kwa tabia yake aliyoifanya. Kama mwelewa atakosea, na binadamu ni hata mimi najiona kama niko sawa, kumbe siko sawa.
Kaka naye tabia aliyofanya jana kwa
Umeshakuwa mkubwa ndani ya hii nyumba.
hivi sio hivyo nani wanasema nikasema kwa kaka.
Unasemaje?
Ndivyo hivyo usikia.
Sasa sikiliza nikwambie. Yaani kaka yako hashindi hapa. Ila nitakacho kufanya, nimwambia kaka yako.
Yaani nakwambia hivi, mimi naenda kusema kwa kaka.
Nenda bwana wewe. Unanitishia kaka kaka.
Maana tu nina kusema kwa kaka usikia.
We! Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Na kusema kwa kaka.
Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke uende ndani. Naomba unyanyuke uende ndani. Enda ndani.
Lakini na kusema kwa kaka.
Pumbavu mkubwa wewe. Tena upeleke mzigo wako ndani.
Na kusema.
Usipige kelele. Unaenda uende. Unaenda uende. Babu. Naenda kusema kwa kaka. Kaka kikaka. Babu.
Wewe panda juu tuondoke wewe.
Dada kuu hapo wanakaa mtu hapo.
Sawa. Wewe panda juu tuondoke hapo wewe.
Bagamoyo bichi bali.
Wewe panda juu tuondoke wewe.
Gari ndio hapo. Kuna ndio bado kama watu wawili. Bagamoyo bichi bali Bagamoyo.
Wewe panda juu tuondoke wewe. Wewe panda juu tuondoke wewe.
Bagamoyo bichi bali na roho hiyo.
Wewe panda juu tuondoke wewe. Pole pole mlango.
Bagamoyo bichi bali.
Wewe panda juu tuondoke wewe.
Je, vipi mwanangu?
Wewe panda juu.
Mwanangu, ongea na wewe mwanangu.
Oh nini wewe? Mbili basi nafuata. Wewe panda juu. Fanya kazi.
Bagamoyo bichi bali. Kasi kuna bale Bagamoyo bichi bali.
Tulia basi.
Nini na wewe bwana na maji vitu vidogo?
Ah, sasa nikuachie hapa rafiki yangu.
Ah, watu wenyewe tuna majukumu mazito mwanangu. Ikununua hiyo hapo shilingi ngapi? Kwa fikiri si jelo nzima mimi naitoa wapi mwanangu?
Tulia sasa, nimekwambia nakuacha hapo.
Ah. Bagamoyo bichi bali yo, mjomba tuondoke basi.
Wewe panda juu. Utamu mwanangu. Tenda tena.
Bichi bali mwanangu vipi?
Sasa bwana nipokonya kama mbaya wewe.
Ah, samahani mwanangu, watafuna hadi vizibo.
Wewe panda juu dondoke, wewe panda juu dondoke.
Vizibo.
Haya, wewe nani juu yako na inaondoka wewe.
Oya wewe mwegezenge unaenda mwanangu.
Maana mfuko.
Tuondoke.
Wewe panda juu dondoke wewe.
Bagamoyo bichi bali.
Bado niache zao. Wewe panda juu dondoke.
Bwana wewe.
Gari shajaa.
Mwalimu huyo. Acha tu. Kai kani hapo kuna mtu kaeni nyuma huyo.
Gari nyuma.
Picha vipi mbona haonekani?
Ah.
Hebu namba yako sinayo? Mwalimu. Namba yako nayo? Andika basi hapo. Andika hapo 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 ni andika bana nilipo. Mtoto wangu dadangu bana yule anataka kwenda shule sasa nataka nimlete kwako kule.
Kweli.
Pesa mwanangu wana
Wewe mwanangu barida. Sasa tu mwanangu. Vipi babu tayari tembea.
Pesa mwanangu tupatie sogeza.
Oa, vipi sasa kwanza?
Nini sasa kuhusu nini? Mpangilio gani sasa?
Mbona hilo naweka mfukoni vipi?
Sasa lenga mfukoni si yangu mwanangu, weka hapo mwanangu tupatie.
Oa wewe, hela unaweka mfukoni vipi babu, mimi sinakuuliza.
Adamu. Oya mwanangu, vipi mwanangu, macho fuatana fuatana lakini mwanangu usikize bwana, usimtibue bwana.
Oa sikiza Adumba mwanangu, hizi kazi umeelewa?
Wewe usimtibue hizi kazi unasemaje kwani?
Hizi kazi ujue. Oa mwanangu, toa hela basi tugawane mwanangu.
Mwanangu mimi sikupi hela. Sababu gani?
Unipe hela kipi na
Wewe kumbuki ile hela toba yake mbona hujanigea mwanangu?
mwanangu, leta hela usifanye masiara na kazi mwanangu, hizi kazi jua linawaka mwanangu, jua. Leta hela ujue.
Kwa sasa hivi mwanangu ushakuja hapa stendi, nimekukaribisha mwenyewe unajifanya wewe ndo gadina au sio?
Usilete habari hizo bwana, mimi sina hela bwana, leta hela tugawane mwanangu, mbona hivyo?
Unapakia gari umepakia, umechukua hela hii zamu yangu mwanangu. Acha ujinga.
Nimechukua hela wapi bwana, mbona nataka kuleta habari zako bwana, toa hela tugawane bwana.
Mimi una chochote mwanangu, alafu cha kuamua amua. Alafu mtoto mdogo hawezi kuleta chochote hapa stendi. Ah! Oya, oya, oya mwanangu. Oya, samani, umfanya nini? Umfanya nini Adamu samani? Samani umfanya nini Adamu samani?
Mimi sielewi, mimi sielewi.
Wewe vipi takoko kwa gari? Wasilikuwa naye hapa. Na mbona umechekana hapo? Chali mwachie, mwachie.
Sasa nini bwana, mimi nishakwambia mimi sielewi.
Adamu. Adamu.
Adamu.
Usikisikane bwana, tunaumiza bwana. Wamkitani ni wewe.
Adamu bebe tupeleke hospitali basi.
Adamu.
Kuletea taarifa bwana Adamu huko barabarani wamempiga vibaya mno, vibaya mno.
Wamempiga.
Ndio wamempiga, yani wamempiga mpaka jamaa hajielewi.
Kafanyaje?
Sasa mpaka sasa hivi tumeshampeleka Magunga, yuko hospitali.
Hospitali ya wapi?
Magunga.
Usitwende.
Kwa hiyo mimi dokta nitamponya nitakapofika huko.
Usitwende wifi.
Bora wangemuua kabisa afe. Mwanaume gani? Mwanaume gani? Nimechoka.
Dokta. Vipi ya kaka dokta?
Mgonjwa wenu hali yake kiujumla si nzuri.
Tusaidie, tunakuomba tusaidie.
Huduma ameshapatiwa, isipokuwa inatakiwa muombe Mungu ili aweze kumsaidia. Pita hapo uangalie wodi namba 5. Piteni mtamuona hapo.
Kaka.
Usilie hivyo dada.
Kaka, kaka, bana tatizo la nini kaka? Peke yangu kaka.
Halafu unajua nini dada? Huku hapa ni hospitali, kuna wagonjwa wengine unaenda kuwarusha dada.
Kaka.
Muombe Mungu tu Mungu atapona.
Jamani kakaangu.
Sana dada, unajua dada, tupo hospitali dada, huwezi kuruka mgonjwa utaaga.
Kakaangu ndo mimi namtegemea kaka. Kaka pata tatizo la nini kaka?
Hebu mtoe binti na subiri mapokezi.
Dada, dada.
Mgonjwa anahitaji utulivu, sawa?
Kaka.
Tutoke tuache kidogo.
Binti. Binti.
Kaka. Kaka.
Huko hospitali na hapa, inahusu nini?
Basi usikasirike, nimekuuliza tu.
Yaani ulipokuwa unaelekea ulikuwa unaelekea kunikera kabisa.
Basi samahani. Yaani
Yaani sikiza nikwambie, mimi hapa yani huko aliko sitamani hata arudi.
kweli kweli, ili tule raha zetu.
Bora lingekufa huko huko. Kwani wewe hupendi kula raha?
Napenda sana.
Kweli bwana. Ehe. Amka basi ukae vizuri.
Kwa hiyo unaonaje mama, sisi tuende Bagamoyo kule kwa
Sasa Bagamoyo na wewe mambo ya zamani. Wewe unaonaje tukiwa hapa hapa?
hapa hapa? Tukikaa hapa hapa nyumbani sio mbaya.
Kweli.
Sio mbaya. Hapa hapa nitafaa, ila naogopa ndugu wa mume wako.
Hivyo unijui mimi? Unijui vizuri. Sasa au ndugu zake afike hapa ili weje?
Sio ndugu yako kuja kumwangalia.
Hata kama wakifika mimi ninajua nifanye nini. Na mimi nina maamuzi yangu.
Nakubali. Asante.
Unanipa raha wewe.
Mpaka basi.
Kweli.
Sawa.
Jinga, hebu toka hapa, nataka ule kakangu. Hivi ana akili kweli wewe? Nataka ule kakangu. Mwangalia hana hata haya. Hai, hebu ondoka hapa, ondoka hapa. Toka hapa. Hilo janga hilo. Uno chapati hapa ule. Hiyo ondoke wangu. Sasa nimekuletea nini? Chapati. Hizi yako nimekuletea kakangu huyu. Kakangu eh. Kaka juisi kidogo. Kaka siku kunywa juisi nikuletea.
Hali ya kaka kama unavyoiona si nzuri. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini inaonyesha aliumia sana maeneo ya kichwani. Unanielewa? Hivyo basi tumekaa na madaktari wenzangu ili tujue jinsi gani tutamsaidia. Tumeona kitu cha msingi tumpeleke chumba cha upasuaji akafanyia upasuaji wa kichwa, maeneo ya kichwani, kwa sababu kule kwa kwenye majeraha makubwa. Umenielewa?
Sawa.
Hivyo basi gharama inayohitajika hapa ni shilingi 700,000 kwa ajili ya operation.
Mbona nyingi sana, 700,000, nipunguzie dokta.
Gharama za upasuaji wa kichwa ni huwa zinakuwa na gharama kubwa sana.
Lakini sina baba, sina mama, kangu namtegemea nikae naye. Sasa dokta akiniambia hela nyingi mimi nitapata wapi? Ndugu zangu hawapendi kuniona lakini.
Mdogo wangu, hili swala lipo nje ya uwezo wangu. Isitoshe mimi mwenyewe hapa nimeajiriwa tu. Kwa swala la 700,000 niseme nikusaidie, nisikudanganye. Nenda tukafanye jitihada zingine za kuweza kujua.
Hatari sasa hivi.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Habari wa kina
Anasumbuliwa na nini?
Kakangu anataka afanye operesheni ya kichwa. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie.
Lakini si unafahamu kwa operation ya kichwa inagharimu pesa nyingi sana.
Naelewa, lakini naomba mnisaidie.
Basi tunakusaidiaje kiukweli? Kwa sababu sasa tuwezi kukusaidia.
Naomba mnisaidie.
Mdogo wangu, mimi nisikudanganye, kwa kweli hatuwezi kabisa kabisa kabisa.
Naomba mnisaidie.
Tutakusaidiaje na ikiwa tufanye kazi na kakako sasa hivi?
Yaani najua mnisaidie kwa sababu namtegemea. Naomba mnisaidie.
Basi sawa, nenda binti. Tutakuja.
Basi msichelewe.
Basi sawa, nenda binti. Kusaidia wewe nasi. Pole sana binti.
Pole.
Kwisha habari yake, kwisha. Kwisha habari yake. Sisi ndo wazee wa mjini. Unaona? I said, basi sawa ndugu yangu.
Yaani muundani nahisi hatuelewani. Nimetoa masharti yangu vizuri na wewe pia nikakuita live nikwambie mbele ya mumeo. Humu ndani mimi ninachotaka ni usafi. Angalia chooni jinsi kulivyo, angalia nyumba nzima chafu, na uso uchafu wa leo au tuseme jana. Uchafu wa kila siku humu ndani hafanyi usafi.
Sio mimi peke yangu, kuna wapangaji wenzangu pia wapo kwenye orodha hii. Sio mimi mwenyewe nifanye usafi.
Mimi ninachotaka hii nyumba iwe safi. Tena umwambie na mumeo akija kabisa, hii nyumba iwe safi. Kwanza na ule hali yuko wapi?
Sielewi anaelekea wapi.
Mwambie mama mwenye nyumba kaja kachoma mafuta yake, katumia mafuta mimi kuja hapa. Nikija kesho namtolea vigodoro vyake nje.
Wewe.
Wewe vipi?
Kwa nini unapenda kunifuatilia nini?
Matendo kama nani?
Unasemaje? Hivi wewe ni wa kunijibu mimi?
Subiri tena subiri.
Jeuri yani.
Yaani unanirudishia mimi ba?
Umeniachia pigo mjalaba kakangu. Nipo njia panda, sijui wapi niende. Hivi ukiambiwa mke wako ndo mbaya yako utaamini? Angalie moyo wangu unavuja damu. Nitazunguka mashariki magharibi, hakikisha kakangu nafumbua macho. Natamka neno la faraja kwangu. Tapona kakangu. Kaka. Tapona kakangu. Kaka.